Mimi tangu mwaka 2016 nilikuwa nasumbuliwa na pressure. Nimelazwa hapo Temeke, nikawa niko kwenye kliniki kwa ajili ya kunywa dawa. Lakini kuanzia mwezi wa 4 mwaka huu nikawa nina maumivu upande wa kushoto kwenye moyo. Nimevumilia, kila nikienda hospitali wananiambia ni pressure, ni pressure.
Nenda ukatoe.
Sasa nikaona hali imezidi, nikasema ngoja niende hospitali. Nilipofika hospitali pale, daktari akaniambia nenda kapige x-ray. Niliporudisha x-ray, akaniambia, "Hey, mama, umekuja na nani?"
Ndio.
Nikamwambia nimekuja peke yangu. Nikamwambia kwani kuna tatizo gani? Niambia, ni moyo wako ni mkubwa mpaka mimi nauogopa.
Mpaka daktari anakuogopa.
Akaniambia basi ngoja nikuandikie kipimo, ukapime kipimo cha moyo kile cha echo. Nikatoka hapo moja kwa moja nikaenda nikapima kile kwa hofu. Nilivyopima kile kipimo, daktari ananiambia umekuja kufanya nini mama? Nikamwambia nimekuja kupima. Nikamwambia umekuja kupima, mbona huna tatizo? Nikasema sio kweli. Wakati huo ilikuwa Jumatatu ndio nilivyoenda kwenye kipimo. Jumapili mimi nilifuatilia kwenye TV nyumbani.
Ndio.
Nimefungua hapo nikaangalia Arise and Shine, nilikuwa napapita pale kama mwizi. Dadangu akiwasha hiyo channel kuangalia ninakasirika.
Ulikuwa?
Naambia ni saa hizi saa 3 badala ya kuangalia michezo naenda kuenda hicho kipindi. Lakini sikio nikasema yani ninakasirika mpaka natoka nje.
Ulikuwa unakasirika?
Dada anasema haya ni mapepo, mpokee Yesu. Na mkashifu naambia nimpokee Yesu stendi gani? Nikampokee huyo Yesu. Kila siku ananiambia kapokee Yesu, kampokee Yesu, wapi anapatikana?
Stendi gani?
Anapanda gari gani? Dada ananiambia unatakiwa maombi. Nikamwambia wewe mwenyewe umechanganyikiwa.
Aha.
Unapenda maombi lakini mbona hujitambui? Yani yupo yupo, hajipendi, yani yuko kama sijui. Yani
Tuambie sasa kimetokea nini?
nilivyosikia ile maombi nikasema hivi dada ananiambia hii channel ngoja leo niisikilize. Lakini mwingine ananiambia unausikiliza kwa sababu una maumivu. Lakini nikasema hapana, ngoja nisikilize. Nikasikiliza pale mpaka ukafikia ulivyosema chota maji. Mimi sina maji ndani, nikachukua kwenye kikombe. Umeombea ukamaliza, mwaga ndani, kunywa, nikanywa. Yaani nilivyokuwa yale maji sijamaliza kunywa nikasikia maumivu huko kushoto.
Kabla hujamaliza kunywa
Yaani kuna kitu kimenichoma mpaka nikaachia kwanza kile kikombe nikaweka mezani nikaangalia. Ni kitu gani inanichoma huku? Nimeumia kwa nguvu mpaka nikatoka nikamwita mpangaji mwenzangu nikamwambia mimi nimekunywa maji baada ya kuombewa, lakini nimesikia kitu kimenichoma sana kwenye moyo huku ninakolalamika maumivu. Akasema hey, shauri yako umeshaanza tena. Hao wenzako hao hadi maji ya ndani washapandikiza vitu vyao.
maji, na hayo maji umechota nyumbani kwako mwenyewe.
Utapata matatizo Kwenye ndoo yangu mwenyewe ya maji. Asubuhi Jumatatu nimeenda hospitali ndio naenda kupata maneno hayo. Kwa kweli kwanza pale kwa daktari nilimjazia watu. Nililia sana mpaka ananiambia huna shida ya moyo.
Kwa nini? Asubuhi ulipoenda kupima, daktari akapima,
Jumatatu nilienda kupima. Kanipima, nimelala pale, amepaka hiyo dawa yake, kuna mashine anapitisha hivi. Ananiambia mama umefuata nini? Nikamwambia mimi nimekuja na matatizo ya moyo unanima. Ananiambia moyo wako hauna shida aina yote. Nikamwambia sio kweli.
hauna shida yoyote, ukasema sio kweli.
Namwambia hebu angalia vizuri. Akaniambia soma pale. Mimi kila nikitizama sioni kwa sababu naona kina kijimshale kimekwenda kimegusa pale kwenye moyo kinacheza cheza. Nikamwambia mimi sielewi ule mshale ni nini. Anasema moyo hauna shida ya aina yoyote. Chukua majibu yako rudisha kwa daktari.
Ukaja ukaanza kushangaa.
Yaani nimeganda, yani hata sijielewi. Nafika kwa daktari pale ananiambia mama, huna tatizo. Nikamwambia sio kweli daktari. Anasema mimi nafuata majibu daktari alionipa ndio ninayoyasoma, sikuandikia hata panado. Nikamwambia haiwezekani, nimkimbilie nani wewe ndio daktari, mimi nina maumivu. Anasema sina hata panado, ondoka. Nikasema jamani, sasa mimi niende wapi? Nikamwambia basi niandikie kipimo kingine. Akaniambia ni hicho cha heko, hamna kingine. Yaani hicho ndio mwisho, hata nikikuandikia hapo uende India kipimo ndio hicho. Rudi nyumbani.
Ndio.
Yaani nimerudi mdhaifu nyumbani, yani sina hata nguvu. Nguvu nimeenda kuipata nyumbani, kufika na mwadisia dada ananiambia nilikuwa ninakwambia siku zote. Umeona maombi yamefanya kazi. Nikamwambia soko maombi kwenye TV ndio mimi nipate uponyaji.
Kwenye TV.
Sijapewa hata panado jamani, nimetoa hela yangu nyingi kwenye kipimo. Ananiambia unasikitikia hela nyingi kwenye kipimo, baadaye ushukuru umepona. Kwa kweli nimekuja kutoa shukrani kwa Mungu. Alafu pia naomba Baba unisamee kwa sababu nilikuwa ninasema vibaya jamani.
Pigia Yesu makofi. Ulikuwa unasema vibaya.
Naomba mnisamee.
Umesamehewa na Yesu. Haleluya.